Mtazamaji, serikali ya Rais William Ruto imekuwa ikikaidi maagizo ya mahakama licha ya kusherehekea uamuzi wa Agosti wa Jaji Mkuu Martha Koome. Kulingana na mwanaharakati wa seneta Okiya Omtatah, ujumbe wa mchana alioufichua na kunukuu kuwa alisema, "Nilizungumza na MD EPRA Kenya, tuliangazia maagizo ya mahakama ambayo yalisimamisha sheria ya fedha na walitoa amri dhidi ya sehemu yoyote yake, wakamwambia ikiwa watapuuza watawasilisha kesi ya dharau dhidi yao kwa kutotii amri za mahakama," aliweza kusema Okiya Omtatah. Kweli Wakenya wanatarajiwa kuona mapambano, lakini kwa serikali mbovu ya siku hiyo tuna safari ndefu kama anavyodai Raila Odinga. Wakenya watabidi wazidi kukaza kamba huko na kumsubiri Raila Odinga kufanya miujiza, ama endapo ataweza kutenda miujiza katika maandamano ambayo yanatarajiwa kuokoa Wakenya. Nikirejelea taarifa yake Okiya Omtatah Okoiti, nikinukuu alisema, "I talked to the MD EPRA Kenya. We focused on the court orders that suspended the Finance Act and they gave an injunction against any part of it. Told him if they ignore, I will file contempt proceeding against them for disobeying court orders."